Sele, unajua ninavyozidi kuzungumza unanichefua. Na kuhakikishia unanichefua. Ila kwa kuwa unaendeleza dharau, si umesema hutaki kumtoa Mariamu na unang'ang'ania uchawi wako wa kishenzi ambao unaumiza watu. Sasa dawa yako ni moja. Sele, nakuua. Haki ya Mungu mimi nakuua leo. Sawa baba, nimekuelewa.
Sele, kuna nini humo ndani? Mbona kama nimesikia makelele?
Nilikuwa najiongelesha tu baada ya kumpigia Kizibo simu na simu yake haipatikani. Mimi nimetoka nyumbani, nimekuja mpaka hapa. Nilikuwa nataka kuzungumza na Kizibo. Sasa nimefika hapa, nimegonga sana mlango, lakini kimya. Kusukuma nikaona uko wazi, kabidi niingie ndani. Baada ya kuingia ndani, kufikiria labda Kizibo atakuwa amelala, amechoka, lakini cha kushangaza sijamkuta ndani. Sio yeye tu, na baadhi ya vifaa vyake sijaviona, kama zile nguo anazovaa. Sasa nikajiuliza atakuwa ameenda wapi? Nimejaribu kumpigia simu yake lakini hakuna chochote, simu haipatikani. Vipi mwenzangu? Labda amekuaga anaenda wapi?
Hapana, sina taarifa naye yoyote ile. Au atakuwa kaenda kwa Kisauti.
Sidhani kama ameenda kwa Kisauti. Kwa sababu kama angeenda kwa Kisauti lazima angekupa wewe taarifa. Au hata kama asingekupa taarifa basi angenipa mimi taarifa. Mimi nafikiri kuna sehemu atakuwa ameenda, lakini hebu jaribu kufanya mawasiliano naye. Kama ukimpata basi sawa, utanijulisha mimi. Mimi naondoka naenda nyumbani.
Basi sawa. Hii sasa kazi.
Nisikilize we mjinga. Sali sala yako ya mwisho, maana leo nimekuja kuchukua uhai wako. Haiwezekani mjinga mjinga kama wewe unigeuze mimi kuwa mti. Umenionyesha dharau kubwa sana, na malipo yake ni kifo.
Kizibo, pisha njia nipite. Unahisi masiara? Nisikilize, pisha njia nipite.
Iko kitu sahau hapa, hakuna njia ya kupita wewe. Nimeshakwambia, sali sala yako ya mwisho. Leo ni lazima nikuue.
Sele, bora hata umekuja mapema. Vipi, Kizibo umempata?
Bado sijampata. Nimemtafuta kila sehemu, lakini nimeambulia patupu. Yaani mimi ninavyokuambia, nimechoka choka vibaya sana. Sijui hata Kizibo atakuwa wapi.
Bila shaka Kisauti atakuwa amemchukua Kizibo. Sasa kama Kisauti amemchukua Kizibo na mkuu wetu, je, sisi tupo kama vile vinyenyele, si atatuchukua mara moja tu. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja tu, naomba tumchukue Mariamu tumrudishe kwa Kisauti ili haya mambo yote yaishe, sisi tupone. Tafadhali nakuomba.
Sio wazo baya, ni ushauri mzuri, ila muda wake haujafika. Kuna sehemu natoka, naenda mara moja. Nikirudi nitakupa utaratibu wote tunachotakiwa kufanya. Kwa sasa hivi hakikisha unabaki hapa nyumbani, usitoke kwenda sehemu yoyote, na usifanye jambo lolote lile bila kupokea maelekezo kutoka kwangu. Mimi natoka. Nafikiri umenielewa vizuri nilichokiongea.
Cheupe. Yaani hapa nilipo mwenzio. Hata sielewi. Hata sielewi unafanya nini. Nimerudi nyumbani. Sikumkuta Kizibo. Na kila nikimpigia simu yake hapatikani. Na ukiangalia sio kawaida yake. Yaani sielewi kabisa, nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Dada, sasa atakuwa amekwenda wapi? Na hii sio kawaida yake kumtafuta kukuta hapatikani. Au atakuwa Kisauti amemchukua?
Hata mimi niliwaza hivyo hivyo. Na kama Kisauti amemchukua, atamrudisha kweli? Yaani ananichanganya. Yaani amenivuruga kabisa hapa.
Lakini dada, mimi nilikwambia mapema sana tuondoke hapa. Kama mkuu wetu amekamatwa na Kisauti, je, sisi tupo kama nyenyele? Si atatua mara moja tu. Basi sawa, kama vipi twende tukamwombe msamaha Kisauti ili atusamee.
Cheupe. Cheupe. Katika chama chetu cha uchawi hakuna jambo kama hilo. Alafu sikia nikwambie. Hatujashindwa. Bado hatujashindwa. Nampa siku hizi 2. Asiporudi nitajua nini nafanya. Nilikuwepo.
Pole sana kijana, naona kazini kwako kweli kuna kazi. Huyu unayeshindana naye Kisauti ni mtu hatari sana, ana nguvu, lakini ukiacha hivyo, ana mipango hatari sana juu ya uhai wako. Kama usipochukua hatua, naona mbeleni giza tupu.
Sikuoni ukiendelea kuwepo hata kidogo.
Haya baba Msamaria mwema. Kutokuja kwenye vijumba vya watu. Sema shida yako nikusaidie.
Wewe hauna cha kunisaidia mimi. Labda wewe ndio nikusaidie. Najua unafahamu kwamba nimefata nini. Hivyo mtoe Mariamu niondoke naye.
Hivi we baba, ulivyokuwa unamtuma nifukuze kule, ulitegemea tunaondoka wote? Si umfuate ulikomkuta?
Nisikilize kwa makini. Sichekeshi, ninachoongea na maanisha. Ila ukitaka nikuchekeshe, nitakuchekesha. Alafu nimeshazungumza sana. Naona mnanipanda kichwani. Nafahamu kwamba wewe ndio umemchukua Mariamu msukule. Kwa hiyo mtoe niondoke naye.
Kama una shida na huyo Mariamu, pita mlango huu hapo, fungua, ingia, mchukue Mariamu wako uondoke naye.
Lakini pia huyu uliyekuja kumwangalia, huyu ndugu yako Kizibo, ni kweli amemnyongorwa akafinywa finywa na Kisauti. Kisauti amemchukua akamgiza kwenye chupa, kisha akaenda kumtupa huko msituni. Kwa hiyo hivi ninavyoongea yuko ndani ya chupa ya chai ambayo amewekwa na Kisauti. Sasa inakubidi utoke hapo uende mpaka kwenye huo msitu, na ukifika uitafute hiyo chupa mpaka utakapoiona. Ukiiona uichukue uje nayo mpaka hapa. Ukifika hapa basi mimi nitasaidia kumfungua na kumrudisha tena uraiani. Umenielewa?
Sasa kama Kisauti ameweza kufanya hili jambo kwa Kizibo ambaye ni mkuu wetu na ana nguvu kuliko mtu yeyote kati yetu, sisi tutaweza kupambana naye? Na kuomba basi uniongezee kidogo nipate kinga ili Kisauti asije kunidhuru.
Nafahamu kwamba hayupo humu ndani, kuna sehemu umemhifadhi. Kwa hiyo nenda kamfuate ulikomweka, kisha uniletee niondoke naye kwa wema tu, kwa sababu nitakutandika pigo hilo. Ili upone ni lazima mlete Mariamu.
Nikuelewe lipi? Oh, Mariamu ipo ndani. Mara Mariamu hayupo humo ndani. Si umfuate alikokuwa. Kama hapa hayupo, umefuata nini hapa? Hebu niache mimi unani.
We! Kumbe wewe unadharau eti? Sasa ngoja nikufundishe adabu. Na hili pigo nitalokupiga hauwezi kupona hivi hivi. Ukimleta Mariamu utapona.
Hapana. Mshika viwili moja mponyoka.
Sasa wewe umekuja kwa sababu ya huyu ndugu yako Kizibo. Tumalize kwanza hii, kisha ndo tunaweza tukaanza sasa kufanya hilo la kutengenezea kinga, sawa? Lakini tukisema tushike tena mawili, kuna moja itatudondoka. Naomba unisikilize basi. Kamata hii hapa. Hii hapo ni dawa, utaiweka mfukoni, kisha ukisha karibia kwenye msitu utatoa, utapakaza usoni, utapaka hivi ili kuondoa ukungu, kuondoa giza na maruerue, ili macho yako yawe na nuru uweze kutazama. Sasa unaangaza namna hii, sawa? Kisha utaitafuta hiyo chupa mpaka utakapoona chupa ya chai utakayoikuta kwenye msitu huo, msitu hapo, uichukue uibebe hivyo hivyo vile vile ulivyo, uilete mpaka hapa, elewa? Kazi yako hii nitaifanya kwa magana 10, ndio zawadi ya mizimu hiyo. Lakini unaweza kutoa advance hapa, unaweza kutanguliza hata magana 3, magana yoyote yale utakaoweza. Kisha sasa nikishamaliza hii kazi, wewe utamalizia hayo mengine yaliyobaki, sawa? Tunza, weka mfukoni hiyo. Haya, weka hapa sadaka ya mizimu.
Dada, umekutwa na nini tena? Na inaonekana una maumivu makali sana. Niambie nini kimekukuta? Jaribu kuzungumza kitu ili niweze kukusaidia.
Mdogo wangu, huyu ni Kisauti. Kisauti amenipiga pigo moja hatari sana. Yaani hata sielewi. Hata sielewi mdogo wangu. Oh.
Lakini dada, mimi nilikwambia mapema sana, tuondoke hapa. Sio mahali sahihi kuishi sisi. Na kama unavyojua, Kisauti ni mtu mbaya sana. Sasa ona alivyokufanyia. Da, ngoja basi nikuinue niweze kukuingiza ndani. Lakini umekuwa mzito sana. Yaani mpaka nashindwa kukuinua. Basi sawa, ngoja nijaribu tena. Dada, mimi nimeshindwa kwa kweli, siwezi.
Mdogo wangu, basi kama umeshindwa, nakuomba kitu kimoja. Nenda kwa Kisauti ukajaribu kuniombea msamaha, kwa sababu siwezi kuendelea kukaa hapa na nikiwa na maumivu kama haya, watu wakiwa wanapita njiani watanishangaa. Hii ni aibu hii, mdogo wangu. Nakuomba kwa hilo.
Dada, mimi nasema tu ukweli. Mimi siwezi kwenda kwa Kisauti. Na kama unavyojua, Kisauti ni mtu mbaya sana. Kama wewe amekufanyia hivyo, je, mimi nikienda itakuwaje? Hapana. Siwezi. Siwezi.